Baada ya shughuli nzima ya kuhifadhi mwili wa Malcom Ally Masoud katika nyumba yake ya milele, AyoTV imepata bahati ya kuzungumza na dereva ambulance ambaye ndiye alianza kutoa mwili Muhimbili mpaka siku ya maziko. Na hivi ndivyo ambavyo yeye alimfahamu Malcom.
Kwa sisi taasisi ya Masjidi Maamur huwa tunatoa huduma kwa ajili ya kusafirisha maiti, kusafirisha wagonjwa na pia huduma ya kuosha na kuhifadhi. Leo katika msiba huu sisi tumeshiriki kuanzia kuchukua mwili kutoka Muhimbili na kwenda kusafisha, na baadaye baada ya kusafisha tukawa tumeuleta hapa kumpumzisha katika makaburi haya ya Kisutu.
Na labda kwa namna moja ama nyingine ushawahi kumfahamu Malcom kabla?
Hapana, kwa kweli mimi jana baada ya kupata zile taarifa na kuona mitandao mingi inazungumza ndo nikajua kwamba ndugu yetu Masoud alikuwa na kijana wake anaitwa Malcom na amemuuguza kwa muda mrefu mpaka hivi sasa amefikia pahala sasa Mungu kampenda na katangulia mbele ya haki. Lakini hapo kabla kwa kweli sikumfahamu.